Sipendi machipo wewe, nimekwambia napenda kuku. Kwani hukusikia hiyo boss?
Tunafaa kuiekelea?
Ekelea.
Bire kidogo kidogo nanichenga kidogo. Kidogo inafaa kuwa round. Tengeneza ingine.
Oh, let me tell you, mine is gonna be awesome.
Ladies and gentlemen, welcome to the Cook Off with Alex Karani. Welcome to the show. This is whereby we get to cook some amazing, delicious, sumptuous meals. And of course, we get to incorporate music, we get to incorporate dancing, singing, acting, and even inspirational stuff. One thing about the guests who are coming on the show, they have no recipe, but we have the ingredients. The question is, can they hack it? Au vipi? And of course, as always, I have the DJ, the one, the baddest, the most amazing DJ in East and Central Africa. And this guy is none other than DJ Ranjos. Hey!
Eh,
Karibu kwa show, bro.
Shukran manze.
What's up? How have you been, man?
Uko aje?
Niko fiti kabisa.
Hata mimi niko fiti.
Karibu msee.
Yeah. Ehe.
Hey. Hey.
Eh, itakuwaje?
DJ mwenyewe. Umeshindaje?
Mimi niko fiti, uko aje?
How was your week?
Ah, wiki yangu imekuwa fiti.
Ehe.
Shughuli kiasi tu kutulia, but tuko hapa.
Okay. Ah, kweli muhimu sana.
Yeah.
So nikwambie hiyo wiki kuna mahali nilienda kula kamutura.
Maze. Mtura.
Eh, mtura.
Mtura mchana ama mtura ni ya usiku?
Eh, lakini yenyewe unajua mtura
Main ingredient ya mtura ni nini?
si nyama.
Ni giza.
Oh. Kama umesema hivyo ni sawa.
Eh, maze mtura utakulaje mchana?
Eh.
Utamu ya mtura ni kukula kwa giza.
Usiku.
Eh, na pilipili kwa umbali.
Eh, lakini sasa hiyo story sasa jua story ya curfew na nini hiyo sasa hiyo story tunachorea.
Ehe.
Lakini hiyo si shida.
Ehe. Mhm.
Leo tuko na an amazing guest.
Mhm.
Huyu guest sijui kama atahack.
Mhm.
Juu kitu ya kwanza yeye ni msomi sana.
Mhm. Mhm.
Amedu stuff mob sana.
Ehe.
She's a gospel artist kwanza, first of all.
Mhm.
Ni msichana anafanya ma makeup.
Ni makeup artist.
Makeup artist. Wewe kwanza wewe una need makeup nyingi sana.
Ah, mi niko fiti.
Kwa sababu
Mwanaume ni ka Vaseline teketeke.
hakuna story ya Vaseline. Usiniambie story ya Vaseline. Alafu kitu kingine amedo Bachelor of Science in Medical Lab.
Ehe. In medical?
Lab.
Oh, lab technician ameomoka.
Sasa ukisema hivi ina make sense.
Eh, lab technician ako na ameomoka.
Lab technician ameomoka. Ako na nguvu yake.
Ah, maze.
Alafu pia amework Mathare Mental Hospital.
Ehe. Mathare.
Yes.
Kwa wale wase.
Kwa mandugu zetu.
Oh, huko pia kuna kuwaga na lab.
Sasa si unless sasa tuambie story. Unless atuambie hiyo story tujue vile inakuaga. So huyo guest ndo huyu.
Ehe.
Let's take a look, see who the guest is.
Greetings, loved ones. I greet you all in the name of the Lord, believing and trusting that God has been good to you na kwamba amekutendea na kukupigania. My name is Eve Bahati na siku ya leo nimeheshimika sana kuwa on the Cook Off Show with the one and the only anointed man of God that I respect so much, Alex Karani. Kwa hivyo najua pale nyumbani unataka kujua what are we going to do next. Sasa mimi nakwambia utulize hapo hapo, maanake I want to tell you the recipe of today. Na resipi hiyo akishapewa mwenzangu, sasa tulia nikwambie. Naambiwa hapa, dear Eve Bahati, breakfast is a pretty big deal. You skip it and you get cranky. Alex and the DJ skipped it, and as you can tell, they are pretty cranky. Ndugu, skiza. Today you are gonna use me. I am around and I can be green and I can be red. I am crunchy, juicy and organic. You can kamara, jamani, madude gani haya siwezi kusema. Anasema you can karame. Hey, ndugu wangu, wajua mimi Kiswahili English was a problem, lakini hivyo hivyo. Cook and bake me whatever you do, I am simply delicious. Sasa najiuliza nini? Haya, sikiza. Use the ingredients given to you and make a crunchy pie. Please note, make sure I am jamani, tena unaniregelea katika neno hili karamele, siwezi. Kwa hivyo najua kwamba umejiandaa vizuri. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, usiende mbali.
Awesome, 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 awesome. So this guest, like nimeambia DJ, amefanya Bachelor of Science in Medical Lab. She's a beautician, ni mtu anafanya gama makeup kama mimi by then I need makeup nyingi, na kama DJ pia ana need kama kibuyu mzima kwa sababu kuna shida kidogo pande hiyo. And of course pia leo tunataka tupikie maandalizi kidogo kidogo. Alafu pia amefanya Gertrude's Children's Hospital. I Think leo tutakuwa na story mob sana pia DJ tujue hizi story zote zilikuwa aje apart from just music.
Mhm. Eh. Ehe.
Una get, si ndio?
Eh.
Lakini wacha tuone kwanza kama atapika vizuri. Eh? Na leo ni ile day. Wacha tu welcome the one and only Eve Bahati.
Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss.
Hey, kweli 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 kweli. Eve, karibu to the show.
Yeah. Thank you so much.
Sasa wacha nikueleze, na najua Kiswahili chako ni kizuri kuliko Kiswahili changu na huu DJ Ranjos. Labda unaweza salimia DJ Ranjos
Mhm.
Yes.
na hiyo Kiswahili yako tuone kama ataweza.
Ehe.
Let's maintain English.
Okay.
Hata kama inanisumbua, I'll try my best.
Hata kama inamchimbua, hajajua kuchimbua ni nini.
Ehe. Atajaribu kwa vyovyote vile awezavyo. Ama sio hivyo?
Kiswahili ni ngori sana, but karibu to the show. Salimia watu. Yes.
Greetings watumishi wa Mungu. My name is Eve Bahati, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Navyosema kila siku, kama singalikuwa mkono wake singalikuwa hapa siku ya leo, na nimeheshimika sana to be here on the Cook Off Show with the anointed man of God that I respect so much, Alex Karani. Kwa hivyo as we are going to cook, sijui mambo mengi ya kizunguzungu mimi sijui, nimezoea kwetu nyumbani the traditional food. Kwa hivyo hapa leo nikitupa mbao utaniwia radhi.
Mimi najua utatupa mbao. Na kile ambacho nataka kusema najua ni ati kwamba leo Kiswahili kidogo pia chanichengesha, lakini kikinichengesha pia sitatupa mbao. Sijui, I totally have no idea what I've just said in Kiswahili, but anyway, Eve, najua umeambiwa nini tunapika.
Okay.
Umeambiwa nini tunapika?
No.
Umeambiwa kuna wacha tusome.
There's some ingredients, yeah.
Kuna ingredients, ndio? Umeambiwa hii barua imetoka kwa the food itself, ndio? Today you're gonna use me. I am round and I can be green and I can be red. Tukifikiria unaweza sema ni nini hiyo?
Pilipili hoho.
Pilipili hoho, pilipili hoho ni round. Pilipili hoho bana kidogo ina vidude vidude dude ama aje DJ Ranjos?
Inategemea.
Kuna yenye iko round kabisa. Sijaona hiyo hivi lakini Si hiyo.
Kwa hivyo sio?
Haya, sasa wacha hiyo naweza kuambia hiyo ni tunaita epule.
Jamaa sasa ningejuaje mimi? Epule ndo nini?
Epule ni kweli ni jina ya Kiswahili, apple.
Oh,
Ni apple. Sasa Kiswahili ni tuaje?
oh, aha. Siwezi kumbuka.
Haya, sawa, iko tu sawa. Mimi nitaita epule kwa sababu Kiswahili kidogo chanichenga. Alafu I am crunchy, juicy and organic. You can caramelize, cook and bake me. Whatever you do, I am simply delicious. So huu tukimjaribu kumfanya vile, tukimbake atakuwa mtamu. Tukisijui mfanya caramelize pia atakuwa tamu. Sasa wacha tuone venye wewe sasa utatuandalia hii chakula. Alafu use the ingredients given to you and make a crunchy pie. Tiriri!
You know, these are things from the Western side, so.
Usijali, sasa ingredients tuko nazo. Lakini sasa wewe ndio utatupatia recipe yako ya kutengeneza hiyo kitu. Ni challenge. Whether utaweza kuitengeza ama la, tutajua pale tutafika, si ndio? Sasa apple yetu ndio hiyo. Kweli? Umeipata? Alafu tuna mayai hapo kando. Sasa sijui unataka tuanze aje?
Okay, kuna maziwa, kuna sukari, chumvi.
Kuna maziwa pia, kuna sukari, kuna hii inaitwa brown sugar.
Oh, there's no salt.
There's no salt. So there's brown sugar, there's unga, kuna butter na kuna cinnamon, alafu kuna breadcrumbs. Sasa wewe venye utatupeleka kwenye utatupeleka, hapo tuko tu sawa.
Okay.
Si ndio?
Yes.
Najua umenawa mkono, uko safi, uko msafi. Kiswahili jameni, Kiswahili jameni. Lakini kidogo kidogo
Safi.
lazima tuvae magwanda. Magwanda ni apron ama magwanda ni nini? Magwanda ni we DJ Ranjos.
Gwanda ni nguo buda.
Hapana, magwanda ni hapana, wewe sema magwanda ni viatu.
Ni viatu, ni viatu wewe. Gwanda ni viatu, magambut.
No way.
Hizi maviatu za kufanya job ngumu.
Hiyo ni sheng.
Gwanda ni Kiswahili sanifu.
Eve, tusaidie hapa tusijume vizuri.
Gwanda ni kiatu.
Sijui.
Vile nakwambia tuko na brown sugar, tuko na cinnamon, we have butter, we have milk, we have unga na tuko na hizi zinaitwaje?
Breadcrumbs.
Bread crumbs. Good, awesome. Alafu tuko na apple na mayai.
Mayai.
Apple na Kiswahili tumesema ni epule. Epule kama
Wewe tohoa mwenyewe, mi simo.
sasa unajua sasa Kiswahili kidogo cha nichenga na mimi sasa haya sasa sawa apples. Si ndio? Sasa hivi unataka tuanze aje? Tuanze aje?
To be honest, I'm a bit confused here, but I'll just cook the way I normally know for my house.
That's the thing. Haina wasiwasi.
Mambo mengine hata sijui yanaingia wapi, lakini.
Sasa ile kitu yenye nataka uanze nayo, uanze na apples. Kwanza toa maganda. Hata kama ni apple moja kwanza, si ndio?
Okay.
Ya, toa maganda, alafu tujue namna gani. Tukiendelea. Leo nakwambia leo itakuwa noma, Kiswahili ndio ile ile sasa, lakini kidogo tutaweza kutoboa hii story. Na leo tuko na the one and the only Eve Bahati, a Groove Award. A Groove Award winner. Shida ni amewin award kuimba. Kupika tutampatia ngapi? Ata win ama itakuwa nje? Lakini anyway, wacha tuone vile itakuwa. Lakini Eve, ama kuna design ya kuchonga ama ni ile tu haraka haraka nini nini?
Inategemea, mi nakwambia nafanya navyofanya nyumbani kwetu mimi.
Ewe basi, kwani ushaifanya ile job ya kuchonga viazi ile juu within seconds umemaliza kuipeel?
Kazi tumefanya ndugu, usituone hapa.
Hii ukipatia DJ Ranjo hii tutakaa the whole day. Sasa nataka uzi slice in very small, sijui utatumia kuna there's a place that you can use there.
Haya, sijui kama iko sawa.
You slice tudogo tudogo. Unaona Madam Safi, Madam Safi.
Maana kama
Hizo rusha hapa tu, leta nikuwekee hapa.
Asante.
Good, good.
Now, I'm very poor with using the chalkboard.
Aha. Oh, umezoea.
Nazoea mkono mimi.
Kweli watu wa ushago. So hivi Kiswahili yako ni Mombasa ama juu sasa hiyo Kiswahili yako ni noma sana.
Nyumbani kwetu ni Kilifi. Navyojua kwamba watu wengi husema kwamba nimetoka Mombasa.
Aha.
Umetoka Mombasa, umetoka Mombasa.
Kidogo nataka ukate tudogo, yani like to slice tudogo sana.
Zaidi ya hapa.
Zikate like wacha nikuonyeshe.
Nionyeshe.
Nataka tukue tu hata ikiwa hivi vipande vidogo ama kakuweka slice kadogo, uona?
Vipande vidogo. Oh, nyembamba. Aha.
Hivyo.
Aha.
Lakini uchunge wewe ni wewe unaelewa.
Sasa tutajuaje haya sisi? Aha. Nitajaribu.
So what I'm saying is Eve is doing a crispy pie. Yeah? Wacha tuone itakuwaje. Itakuwa noma. But anyway, so unasema Kiswahili ni Kilifi, upande wa Kilifi ni nini?
Ha? Ya, Kilifi nyumbani.
Aha.
Maanake si kila mtu ambaye anatoka Mombasa, kuna wengine wanatoka Malindi, wanatoka sehemu tofauti.
Kweli.
Kwa hivyo nyumbani kwetu ni Kilifi.
Ah.
Yeah.
Lakini kwa kina DJ Ranjos, DJ Ranjos kwenyu ni wapi by the way?
Mi nimetoka upande wa Kiambu.
Aha. Sawa.
Unajua watu wengi wanasema wametoka Kiambu, wanasahau kuwa Kiambu ni county.
Aha. Ah.
Nimetoka pale panaitwa Githunguri, Kiambu County.
Githunguri.
Hiyo Kiswahili naweza na nayo bwana.
Ah.
Unaniambia nini wewe?
Uko tu sawa, uko tu sawa.
Uko sawa, uko sawa.
Mimi hapa kidogo ndo naona ni kama na noma live maybe
Wewe
Yeah.
lakini hapa ni ngori sana.
utajiuma manze. Na nimejua kitu. Apple na Kiswahili inaitwa tufaha.
Ah.
Wacha usiseme ni kama unakumbuka huko unajua.
By then nilikuwa najua apple ni umesema tufari.
Wacha. Tufari ni ya kujenga. Mimi nasema tufaha.
Tufara. Oh, matufari.
Tufaha. Wewe unasema maturufare.
Oh, tufara.
Tufaha.
Kweli kweli kweli. But anyway, it is well. So Eve, tuambie hii maneno ya masomo na mziki kwani iko namna gani?
Yeah.
Juu mimi nacheki hapa nikielewa vizuri hiyo Bachelor of Science.
Yeah.
Ai. Alafu tena tumeingia kwa mziki, alafu tena kuna story tena za sijui kupaka watu marangi kwa sura. Si, ilikuwa vipi tena? Ama uliachana na story ya
They say as much as you want to do music or any other art, it's good also Kuanzisha masomo, maanake masomo ni muhimu.
Yes. Yeah, kweli.
Because I hear so many people saying, "I don't need education, I can just become a musician." But it's very important, as much as you want to be a musician or any art, it's good to have a small background about education. Kwa sababu in one point of your journey, you will need your academics.
Yeah, true. You need papers.
So, you need papers. Kwa hivyo mimi kama mtoto wa kawaida nilipelekwa shule nikasoma. Yeah.
Okay, sawa sawa. Na hii maneno ya Mathare ilikuwaje?
After you are done with your course for 4 years, you normally do rotations. So one of my places that I went was Mathare Hospital.
Okay.
Na nilimsikia DA wetu akiuliza kama kuna, if there's a laboratory. There are always labs in any hospital. Kwa hivyo kunayo, ukiteremka chini, ukiteremka kutoka juu chini utapata there's a lab.
Kwa hivyo DJ wetu kidogo anafaa ajuange hizi vitu.
Yeah.
Utaulizaje hospitali kama iko na lab?
Lazima.
Unajua mi kitu sijui, sikuwa najua ati Mathare ni hosi, like hosi hosi. I thought ilikuwa place ya maybe a psychiatry hospital.
Yeah, it is.
Unajua?
So because they have to come, you check their vitals, if it's blood, etc., etc.
Yes.
So a lab is needed because you cannot just conclude someone is crazy or he or she has a mental problem before you have to test.
Okay. Kata zote, kata zote kwa sababu nataka pia ingine uchonge.
Okay. Okay.
So lazima pia ufanye hizo vitu.
Yes, you have to, yeah.
Ah, okay.
You cannot just rule someone has a mental illness and you've not tested. You have to. So that's the importance of a lab.
Unajua I had gone there to check up on a friend of mine, eh?
Yeah.
And kidogo if you've never been there, one should. Ndio uone vile saa zingine when you are healthy and you can think properly, ni Mungu amekusaidia.
Yeah. Yeah.
You should give thanks each and every moment that you get.
It's true.
Kwa sababu health ni very key. Unajua hata sahii unafaa tu unaambia tu Mungu asante, kwa sababu hata ukiumwa na mguu ama meno, na sijui kwa nini saa zingine meno zinaumanga usiku. I have no idea how that happens.
Upige mswaki labda.
Ah, we na wewe unatuambia story gani? Mswaki tunachapa kabisa. But na get hiyo story yote. So na pia ukaenda MP Shah.
Yeah, that's where I've worked for quite some time. I did my attachment there, then I worked there for a while.
Okay.
Then I think ilipofika wakati wa Mungu, then I moved now.
Oh.
And so now I started ministry and also my makeup business.
How was it to work at MP Shah?
It was amazing. It was a good experience. I was really taught well, especially during my internship. And I really gave my all. That's why I used to get locums there and some jobs. So MP Shah, it's a very good hospital, to be honest.
Okay.
Yeah.
Awesome. Sasa nataka turudi kwa hii chakula. Juu naona umesha tu slice vipoa. That's how actually I wanted them to be, eh?
Oh, really? Okay.
Yes, so in fact wewe ndio unanifundisha your own recipe. Ni vile tu mimi nataka tu utupikie nyingi, so I want you to do utupatie, you peel also this one, but ukitu run through, unafikiria how should we start it?
Ah, kweli. To be honest, I have no idea. The idea I have...
It's your recipe.
Okay.
So unaweza tu run through, just run us through vile wewe unafikiria na crunchy pie inafaa kukua.
My goodness. Oh. To be honest, I have no idea. If I was the one, I would have just put this aside, and take one egg or two eggs, put some milk, then put the brown sugar.
Yes.
Then I take my bread, nipige pige vizuri, alafu mimi natia bata hapa, nageuza hivi, naingiza. Ikiiva nageuza hivi. Kwa hivyo,
Lakini sasa alafu apple yetu tutaikulia wapi, ama utaingiza ndani ya mkate ama ilikuwaje? So what Eve is saying is atachukua mayai for a crunchy apple pie. Atachukua mayai yaweke katikati ya apples, akishaweka katikati ya apples, alafu amwagilie maziwa.
no, sikusema hivyo, unanisingizia.
Ah, umesema kidogo utaweka maziwa sijui kwa
Hukunipata. Nimesema nitachukua mayai yangu nitie hapo kwenye sahani, niongeze maziwa, nitie sukari, nipige pige vizuri, alafu nitie bata hapa, nichukua mkate wangu nageuza, nikitia, nikichoma pole pole. Alafu kama ni these things maybe I just eat it like that.
Kidogo hivi sijasikia kitu yoyote umesema. Sijasikia kitu chochote ambacho umeweza kutamka kwa domo langu nikitaka huku.
I am done. I am done. Peel this one.
Oh, nyingine.
Yes.
Okay.
So me Eve, to my thinking, nafikiria naweza anza na butter. Nikifikiria tu nianze na butter, alafu maybe niweke unga. Sijui kama hapo kidogo, kwa sababu tunafaa kutengeleza tunafaa ni kama kukaanga, lakini si kukaanga apple. Unaona ile kiasi tu. So sijui kama you have idea of that.
Ama ukiingiza kwenye mayai.
Tururu, ataingiza apple kwa mayai. How now? How can you eat apple kwa mayai?
Mambo ya kizungu haya, siwezi
Si kizungu, lazima tukule chakula nzuri. Hii ni breakfast, ni breakfast tu.
Sasa mimi sijaona vitu kama hivi tokea kuzaliwa kwangu mimi.
Breakfast tu au breakfast? Ai, tunafaa kusemaje?
Ni kiamsha kinywa ama nini?
Ah, unajua kuna ile kitohozi cha
Tohoa ni sawa, maanake ni nani? Kuna uhuru wa kutohoa wakati mwingine.
So kwa hivyo niko right kusema breakfast.
Ah, unaharibu ndugu.
Ah, so ni kiamsha kinywa. Kwa hivyo niwe mpole.
Yeah.
Haya, sasa kama kawaida, kama kawa, leo tuko na Eve Bahati hapa kwenye The Cook Off with Alex Karani, na she has no idea how to go through the way tunataka apple pie ikue. But anyway, ako na recipe yake. Recipe yake kidogo amesema tunaweka mayai na apple pale ndani. My God. Wacha tuone the end product itakuwaje, au sio? Don't go away, we will be right back after a short break. Good. Hisi naweza kulaga.
Ah, kula hiyo. Sasa mimi ningejuaje hivi?
Sasa si unatumia akili.
Sipendi butter, but I'll eat.
Ni apple ama ni apple zetu?
Muulize DJ, naona ni mwalimu wa Kiswahili.
Ni tufaha.
Wajua hatupiki mkorogo.
Yametulia.
Hakuna mahali yanaenda.
Wewe kitoa kelele huwa bado.
Hii ni mkorogo wa Eve Bahati crispy. Ah, yes. Waona sasa?
Yesu unaweza, Masia.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata ofa zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi.
Wewe usijali, tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Nitajua vile nitaongea na kila mmoja wao.
Very good. Piga *444# utunukiwe credo double double.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku.
Oh, hi. It's not what you're thinking. It's a cup of coffee. Coffee, movie. Together, Coffee with Mbuvi every Sunday, 8 p.m. on TV47, where we bring you interesting, enticing people. Well, we've concentrated on musicians,
Yeah.
producers.
So now I manage, because talent management and events management, I think, was my passion.
Right about now, we want to go beyond to the counties and to other countries, au sio? Let the sun stand still like Joshua time for 3 hours, but this time for only 1 hour, we bring you Coffee with Mbuvi. Interesting, enticing guests, au sio? Tunaweza anza tuna Mombasa, Kisumu, Nakuru, twende Uganda, Magufuli Land, TZ, you never know. It is Coffee with Mbuvi.
Jua unaweza enda sasa.
Okay, hey! Yes.
Before the markets open, farmers begin their day, each with the desire to produce the best. But how can they increase the numbers, maintain the standards,
Haitoi ile garlic inafaa itoi, that standard garlic.
reduce the cost,
We spread our risk.
and yet remain the best? Kilimo Diaries, every Sunday when the clock hits 7:30 p.m. The story continues to unfold.
Hey! Hey, somebody!
The race to win Abel's heart continues.
Huyo mwanamke ataniona. Abel is mine.
Mwanamke mgani? Ni nani huyo na nini mbaya?
The betrayal.
Manze chinja huo, hakuna blunder. Sasa ndio huyu yule madam pale hivi. Sasa
And the secrets.
Jeni, si nikwambia napenda Abel. Nampenda tena sana, lakini nashindwa venye nitaanza. Lakini nashindwa nitaanza aje.
Msichekeshe.
Plan Ya Siri every Saturday at 8 p.m. Did you know that your business keeps our economy running?
You need the skill, not the papers.
Always tell yourselves one day at a time. You can't do everything under one roof.
Over time, I've had to realize that good things take time.
The Grind, every Monday at 7:30 p.m. As the country gears up for possible BBI referendum and 2022 general elections,
As the salvos enter too familiar territory,
William Ruto will serve his 5 years term as the deputy president.
Pundits Night is here to give you powerful, thought-provoking political commentaries.
The mountain can produce a candidate.
I give Moses Kuria a chance to respond. Let me ask you this. Are you not taking advantage of first my situation?
You talk about
Welcome back to the show. This is The Cook Off with Alex Karani, and I've been hanging out with the one and only, the talented, the beautiful, amazing sister of mine, the one and only Eve Bahati. And to say the truth, Eve, take us through the journey of now as a gospel artist.
Yeah.
You're still a praise and worship leader in church.
Yeah. Let me say it wasn't easy. That is the time when I was done with school.
Okay.
And even my school fees, it was not easy. But I thank God that He was very faithful. That the moment I clear, that was the time when my mom didn't even have money for me. So I had now to start, getting some way out so that I can be able kujiangalia. Ndio alikuwa ananisaidia, lakini si kama wakati wa zamani. Maanake hata yeye mwenyewe alikuwa anasema, "Namshangaa Mungu kwa sababu when you were still in school I used to get money, but ulivyomaliza hivi."
Ako kako sawa hivi.
Iko sawa hivi.
Usikate tena ikuwe tena ndogo tena tena nijione pande huo mwingine.
Oh, okay. Unajua umeniambia hivyo mwenyewe. I follow instructions to the letter.
Good, good, good. Hisi naweza kulaga.
Ah, kula hiyo. Kwa hivyo na nilikuwa napenda sana kuimba hata nilipokuwa high school. I used to have a group called Gospel Angels. Kwa hivyo nilikuwa na hiyo tamaa ya kuimba, lakini pesa huna na siwezi kumuitisha mzazi wangu, maanake amenisomesha, and any medical school it's a lot of money. Kwa hivyo nilikuwa naona haya yani kumwambia, kwa sababu namuona hana, si kana kwamba alikuwa labda anayo lakini hataki kumsaidia, lakini she did not have. Kwa hivyo nikajaribu tu kuimba pale kanisani, labda unaitwa kwenye backup, you be a BGV, hivyo hivyo, lakini inafika sehemu labda unaweza kwenda kwenye studio upatane na mtu anakwambia unaimba vizuri, njoo nikusaidie. Lakini baadaye kumbe yule mtu hana nia nzuri, unanielewa?
Nakupata kabisa.
Kwa hivyo ikawa ni changamoto sana kwa muda mrefu, lakini nikamwambia Mungu, siwezi kukukufuru, nitakungojea.
Yes.
And I remember one day I was so frustrated, and when I got home, my sister akaja akaniuliza, "Why do you look, you are so low in your spirit?"
You look sad.
Yeah, nikamwambia, "Ah, mimi kama kuimba ni hivi basi ikae."
Akaniambia, just go and read Matthew 6:25 all the way to 33.
Okay. Aha.
And the Bible says that kama Mungu huangalia ndege wa, msisumbukie ya kesho, mtakula nini, mtavaa nini. Kama Mungu huangalia ndege wa angani, sembuse mimi na wewe. Lakini zaidi ya yote tafuteni ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. So that is the moment I realized I was chasing after the dream instead of chasing the dream giver, which was God.
Kabisa. Ah, kweli.
So niliposikia maneno hayo, that was the time now nikasema, now I will serve you from here.
Yes.
I will start with what I have.
Na hivyo ndo nilikuwa naambia DJ Ranjos by the way, kwa sababu saa zingine watu wengine huku wana chase other things lakini wana miss the real cause pale wanafaa kuenda, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
But anyway, turudi kwa upishi.
Yes.
So Eve, ndakuguide kidogo, si ndio?
Yes.
Kwa sababu kidogo naona uko clueless. Uko clueless what we are doing.
Chakula za kizungu hizi.
Ah, kuna chakula ya kizungu ikiingia kwa tumbo ni ya kizungu. Ikiingia kwa tumbo utasema hii iko kwa tumbo ni kizungu.
Maanake mimi si DJ, wewe ushaona hivi ukipikwa nyumbani kwenu?
Ah, hapana, mimi sijawahi kula kitu kama hiyo.
So ulikuwa unachemshwa viazi sijui ama ni ndizi.
Huyu amezoea mashakura na huyu juu sasa huyu ni mtu wa hoteli.
Ni hotelini?
Kidogo anapitia kwa hoteli pale ama anaenda na bai, kuna zile zinauzangwa shingo.
Hoteli unachocha kidogo, mimi ni mtu wa kibanda.
Ah, by the way, huyu jamaa wa kibanda sasa ukianza kumwambia vitu chakula, kikula chakula mzuri saa zingine tumbo naona inaleta shida.
Unaona?
Basi ndio maana tujui recipe, atufunze mzungu.
Sawa. So umesha dice apples, nataka kidogo utuwekee butter. Butter tuko nayo, cha tuongeze tu moto kidogo tu. Ah, no unapika. Mi kidogo na kuguide tu. Juu kidogo nimeona tururu. Tururu.
Jamani.
Ah, njoo pande huu, njoo pande hii. Ni pande huu ama ni pande hii?
Upande huu.
Upande huu.
Hii kwani ni nyumba?
Ah, unajua lazima uweke mingi kidogo.
Oh, niongeze.
Actually kama half of that.
Wanasema kwamba mafuta si mazuri, kwa hivyo
Mafuta si mazuri, mimi mwenyewe natafuta mafuta ninone. Alafu wewe waniambia ati mafuta si mazuri.
ndugu
Hii ni kusema nini? Kidogo tupunguze moto kidogo.
punguza.
Alafu just put like one inaitwaje?
Kijiko kidogo, kijiko kidogo kimoja.
One kijiko kidogo. Bas.
Ninyunyizie.
Ah, koroga.
Chukua.
Hivyo tu, koroga koroga kiasi.
Huwezi kutumia hii maanake utahitaji wakati mwingine.
Nipe. Nice. Alafu hapo naona tuongezee butter kiasi ndio ikuwe na kasupusupu kiasi, si ndio?
Niongeze. Okay. Haya.
Ah.
Mpishi ni wewe ndugu.
Bas. Ah, hapo kidogo we have butter. Kidogo na melt kiasi, alafu tumeweka unga pale just like 1 teaspoon, 1 kijiko kidogo, as Eve anaweza sema. Alafu tuongezee sukari, brown sugar.
Oh. Kiasi gani? Kijiko kimoja bado?
Yes.
Haya. Sasa mimi ningejuaje hivi?
Sasa si unatumia akili. Wewe ukipatiwa vitu hapo uambiwe ukule, utaanza kukula hii ama hii?
Ah, ndugu hapa. Ha. Hata usiniulize maanake nitakuonyesha mambo ushangae.
We nawe. Uko tu sawa, uko tu sawa. Sasa unafaa uikoroge
Mpaka yeyuke.
mpaka yeyuke.
Haya.
Tupunguzie moto. Ah! Kama vile naambiaga guest wangu, utumie akili, usitumie nguvu sana.
Jamani.
Kweli kweli, si ndio?
Mbona wanitusi?
Unasikia? Alafu sasa unaweza ongeza cinnamon, alafu ndio zichanganyike tu zote pamoja.
Cinnamon.
Ah, naona you are a good cook. Hapa kidogo najua itaweza. Sasa hii tunaiacha iive for like kama 1 minute hivi ndio sasa imelt kabisa.
Amina. Okay.
Si ndio?
Sawa.
Nice. DJ nasikia tu anasikia tu hiyo utamu from huko. Sijui utasemaje DJ, lakini kuna watu wengine hawapendi butter.
Naam.
Kama DJ ulikuwa unasema hupendi butter.
Sipendi butter, but I'll eat.
Ah, si story na ati you eat. We want to know why.
Amejitetea na mapema ili usije ukamtoa kwenye hesabu.
Why? Hapana, lazima tuambie kwa nini hapendi butter.
Oh, juu ni slimy. Ni kama
Si ni kama
ni kama yu nikalia kama mrenda. Unajua vile mrenda
Inajivuta.
inaji.
inajivuta.
Oh. Basi sasa hiyo si hiyo mrenda nayo inakuga na utamu fulani by the way. Unajua kupika mrenda?
Hata najua inatokaga wapi?
Sawa. Sijui tu nipunguze moto kidogo.
Upunguze moto.
Bas. Alafu kidogo sasa hivi weka epules.
Apple ama ni apple zetu?
Muulize DJ, naona ni mwalimu wa Kiswahili.
Ni tufaha.
Nitie kila kitu.
Tia, tia. Na sasa hapo wakoroga, wakoroga.
He ndugu. Na sasa ningejuaje hivi? Mbona mnapenda kufanya watu waketi nkambe, sijui wametoka wapi?
So Eve is preparing crunchy apple pie na najua itakuwa fiti sana. Nasikia tu hiyo harufu hapo kidogo inanukia vizuri ama inanukia vyema?
Vizuri.
Vizuri eh?
Ah, jamani, vyema kwani ni mtu?
Jamani. So hii ni kitu ya haraka haraka. We do this in the next 15 minutes, we get to plate it. Si ndio? Eve, so tumemaliza hii kitu imeiva for kitu kama 1 minute, si ndio?
Yes.
So nataka tu uiweke tu hapa.
All of it?
Yeah, you just serve it.
Okay.
There you go. So unacheki vile inakaa fiti?
Ah, nakwambia.
And you can smell it. Sasa I want you to pass me the bread.
Yes.
Oh yes, yes, yes. Hapa kuna kitu nataka ufanye with the bread.
Yes.
I want you to roll it. It has to be flat. Roll it. Moja tu. Make sure kama kwa No, you don't have to remove it.
So you don't remove this crust? Okay.
And you just roll it. Hapa nataka tu tuende haraka haraka.
Okay.
Alafu pia kuna venye sijui nikusaidie na hii mayai. Mayai sasa hii ni kuchapa chapa tu haraka.
Yes, unaona hapo sikuwa nimekosea. Ha.
Ngoja. So ulikuwa unataka kumaanisha nini? Ulikuwa unaenda wapi?
Niko sawa. Hata namsikia DJ huko kuna kitu kinamwasha nataka kusema. Hebu sema.
Haya, kidogo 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 anasema anajua kile tunafanya. So yeye anatupatia recipe yake. So sijui kama tuende na recipe yake ama I should guide her. So umesema tunajua kile, unajua kile tunafanya.
Nilikuwa nimekugusia hivi.
Haya. So mayai unataka tuweke wapi?
Hapa.
Already iko hapa. Sasa unataka tuiweke hapa na already iko hapa.
Ah, ni uzipasue mwanzo, alafu utie maziwa na sukari.
Ehe.
Alafu sasa you that's what I do, and you put some salt. I mean, it's so delicious.
Wajua hatupiki mkorogo. Sijui kama una understand. We are not cooking mkorogo.
Haitwi mkorogo ndugu, haitwi mkorogo.
Si ndio? Tumia nguvu sasa hapa, tumia nguvu hapa, si akili sana.
Kwa nguvu. Nikitumia kwa nguvu nitaangusha vitu kule.
Oh, sasa kwa hiyo pia unakuwa mjanja eh? Nice. So Eve, hii story ya mziki.
Yes.
Juu yenyewe tunapenda mziki. I mean, personally I love you. I love sing. Kuna venye unaendanga because vocally you're good. Ni classes ulienda ama tu ni ile gift tu ilikam tu hivi yani nini nini?
Yeah, jamani. Sasa mimi ukisema hivyo na wewe, hata sisi tunajifunza kutoka kwako.
Sasa tuongea kuhusu wewe, hatuongee kuhusu mimi. Tuongea kuhusu wewe.
Hey, tunajaribu tu, Mungu ni neema tu, Mungu anatusaidia.
Kuna classes au ni neema?
Na kujifunza kusikiza watu kama akina Karani wanaimba hivi, wanaimba vipi. Unaona, it's good to learn from other people.
Amina. Amina, amina.
So pia wanakusikiza na hata wanakuuliza, wewe unaniambia fanya hivi, vocal warming, you do this. So I learn a lot from other people, even you, and you know it, wewe unanifunza.
I'm just trying to be humble hapo hivi vile nimepatiwa mafuta yani vocal range zangu ni kujaribu hivi lakini I know one thing for sure is that I love your music. And when you've talked about now stories of mentorship, but before tuongee stories za mentorship, nataka tuingie hapa kwa food. What I want you to do is now I want you to uweke hiyo apple kwa mkate, then you roll it. After umeroll, you dip it kwa mayai, then after kwa hiyo mayai unaipeleka kwa breadcrumbs, after kwa breadcrumbs unaipeleka sasa kwa mafuta tuna, lakini kwanza una make sure hapa hivi kando kando umefinya finya ndio ishikane isibomoke. After hapo sasa tunaekelea kwa mafuta. Sawa? Good. Now let's go. Umeshika?
Sasa sijui.
Haya, ameshika already, amesema ameshika. Sasa sawa, sasa wacha tuende kazi.
Ungenionyesha mfano, maanake I don't know what you mean. Do you want me to nishikanishe mikate miwili?
Moja, unaona moja, weka sasa, chukua apple zenye umepika kiasi, then you just like put it there. Nice. Like kidogo tu Ama hiyo iko sawa na wewe?
Niongeze. Oh, basi.
Hiyo pia inategemea vile unataka kusikia hiyo taste.
No, this one is enough.
Iko sawa.
Yes.
Now you roll, you roll it.
Haya, itakuwaje hivi?
Acha nitoe hii.
Acha nikuonyeshe basi.
Yes, kidogo kidogo Eve anatuonyesha venye atatengeleza hii maneno, hii maneno, hii maneno. Eve,
And next from here.
You just roll it, lakini hapa hivi make sure unafinya hapa mwisho ndio isiachane, unaona? Like ufinye kwa sababu si unajua kuna kidogo venye tuna Hey.
Oh, usitu. Hey, ndugu jamani, nimezoea.
Hey, jamani shabomoka.
Eve already ashabomoa mkate. Sasa sijui itakuwa namna gani. Okay. Make sure umeibonda kabisa. In the meantime hapa hivi, Eve, wacha tulete pande hii.
Okay.
Sijui tupikie hapa ama pande hii, which is best? Pande huu eh?
Upande huu, eh.
Haya, sawa sawa. Sawa sawa. Ah. Good stuff. Eve unafanya kazi mzuri.
Nashukuru.
Hapa kidogo tukuwekee mafuta, kuonge moto.
Mtengeze mwingine.
Tengeza. Mtegemea watu kula ngapi? Tengeza. Kiswahili nayo jamani, sisi wana Nairobi. Ah. So kwa sababu tunataka kudeep fry hivi, lazima tuweke ka mafuta.
Mafuta.
Mafuta angalau itaweza. So lakini umesikia hiyo taste yake iko fiti eh?
Niko sawa kabisa. Yaani hata hivi nabeba nyumbani hivi, kesho asubuhi watashangaa.
Iko sawa.
Ha.
Kwa hivyo kesho
Mtaliano in the area, kumbe ni mimi.
Chunga tusianze kusikia vitu zinaungua hapo tushindwe ni nini hizi.
Ah, mimi nashika vitu haraka, hata usisumbuke.
Haraka basi. Kwa hivyo kutoka hapo sasa unatupeleka straight mpaka mwisho, si ndio?
Nitajaribu.
Ah. Hivyo already ashakubali, ashakubali. Hapa ni kuenda kuenda. So ujue tuna deep fry hiyo. Lakini kidogo hivi. Unajua inafaa ishikane. Inafaa ikue compact.
Jamani, najaribu hivi navyoona sasa.
Hii ikiweza imeweza. Ikikataa, hii ni recipe ya Eve, that is how she does her things. Alafu sasa una make sure umeingiza kwa mkorogo tumeweka hapo mayai na maziwa kiasi. Sijui tuongeze, unaweza ongeza tu kama maziwa kiasi ndio.
Yes.
Yeah, what do you think?
Ukitia mafuta, sidhani kama okay, let's see, mpishi ni wewe, me I'm just mimi ni mtu wa mkono, kwa hivyo ukiniambia chochote mimi nafuata.
Mimi nimekupatia ingredients, mpishi ni wewe. Sasa hapo kidogo uta make sure imeshika, alafu tupatie breadcrumbs hapa.
Okay, niingize.
Yeah. Alafu hizi zingine
Is it the whole bread or it's just the middle part?
sasa unajua Eve, wewe ndo unatupikia.
Ay, acha nijaribu. Oh, ndugu.
Unaona sasa huku Eve, hii si itabomoka?
Hey, bomoke kwani ni nyumba, ndugu?
Ah! Jamani, nafaa kusema nini?
Usemi kubomoka.
Unafaa kusema nini?
Waweza sema kuvunjika, kuachana, lakini huwezi kusema kubomoka, sio nyumba ndugu.
Ah, sasa basi tengeza zingine, tengeza kama mbili tatu hivi. Ah, lakini hii bana kidogo hii kitu inafaa kushikana wewe. Ah.
Ah, fanya moja, ndivyo nilikuwa nakwambia, just do one I see then.
DJ Ranjos.
Eh?
Hii kitu anatupikia, unafikiri inafaa kukuaje?
Mi venye naona hii kitu iko sawa.
Eh.
Akiweka tu kwa mayai alafu pia apige breadcrumbs itakuwa sawa.
Aha.
Lakini leo mtu wangu naona una shine na Kiswahili hapa. Kwanza hiyo jina tengeza imekubamba. Tengeza, tengeza, utashinda kusema tengeza.
Eve.
Ay.
Hiyo si basi kwa hiyo breadcrumbs inafaa ikuwe mingi ndio sasa ukiweka kwa mafuta
Oh, okay.
ama tuambie na venye unafikiria.
Labda.
Sawa sawa sawa. Ikibomoka imebomoka.
Yaani nawaheshimu wapishi wa hotelini, nawaheshimu.
Ah, tunawavulia kofia ama ni kuvua kofia ama ni kwa saluti ni kufanya nini?
Maanake hii ni kazi hii. Ah. Kuvua kofia.
Ah. Umeona hiyo kazi ni noma eh?
Hey.
Lakini shida ni hii recipe yako itaweza ama itakataa?
Itaweza wewe.
Itaweza. Eve anajiamini kwamba recipe yake inaweza. Sasa we're just about to plate. Hii ni kidogo kidogo, mafuta already iko moto pale. Sasa ni kudeep fry and then in the next 2 minutes we get to plate the food. You're watching The Cook Off with Alex Karani and we have Eve Bahati on the show. Kweli kabisa. So after hapa Eve tunafanya nini?
Unaangalia kwanza mafuta kama yako sawa, kama yako moto vizuri, alafu unaongeza.
Tunaekelea. Sasa unaonaje? Iko sawa ama bado?
Yametulia.
Hakuna mahali yanaenda.
Wewe kitoa kelele huwa bado, lakini ukiona yametulia then it means it's ready.
Bara haitoi kelele.
Ah, wewe hujui wewe.
So sasa tufanyaje juu haitoi kelele? Mimi sisikii kelele. Wewe wasikie kelele?
Ukitia mafuta kwenye sufuria ama popote kule, ukitia moto wewe unasikia kelele, alafu kama yameshika moto vizuri huwa yani mafuta yanatulia, usikie kelele.
Oh.
Na pia unaweza jaribu kutia kama ni mkate kionjo, uone ukiona kama sasa mafuta yako sawa.
Ah. Ah. Sasa hapo sasa ndio napiga kelele kwa sababu hiyo shh. Sasa kuna sijui tutumie this.
Nitakufu. Oh, Basi nimezoea hivi ni kuingiza kwenda kwenda.
Ah, shika basi, kazi ni kwako wewe.
Nazoea mkono mimi hivi, hata sijui vitakuwaje hivi.
Enda ukiendaga basi. Wewe enda ukiendaga. Si umesema wewe ni wa kuenda?
Hivi siwezi.
Hivi jameni. Oh.
Nazoea hivyo mimi.
Ah, yeah. Yeah. Kweli. Chunga, chunga, chunga hivi, chunga, chunga, chunga kidogo. Ah, ina make sense eh? Nice. Haya. Kidogo hizo mbili ziko tu sawa ama tuendelee?
Hakuna nafasi, ukiingiza nyingi basi utakuwaje hapo?
Ah, itakuwa story nyingine refu. Lakini kugeuza si tunaweza geuza ama juu lazima tugeuze pande.
Alafu sijui kama utapunguza moto kidogo.
Haya. Sawa. Wewe ndo kusema hapo sawa?
Geuza sasa.
Haya. So hii ni mkorogo wa Eve Bahati crispy. Ah, yes. Waona sasa? Hapa tuna apples.
Awesome.
It's just a simple snack.
Yeah.
Na kusema ukweli kama sio mimi sasa hapa Eve unangojea mpaka kana turn brown. Umeona vile kana kafiti? That's it. Then kama uko na serviette yako unaekelea hapo. Ah. Bas, it's as simple as that. Very simple. There you have it. Sasa hii unataka tu kuna ingine wekelea ingine moja.
Ungenisaidia.
Hii.
Nisaidie pia mimi nikuone.
Ah, sawa.
Maanake umejisifu sana shefu shefu.
Mimi kutumia hiyo design yako siwezi.
Ah, twende kazi.
Kidogo naogopa moto.
Unaona? Ungeingiza na mkono
No, yabomoka kwa sababu sasa wewe hukuweka bread crumbs. Sasa yangu umebomoka.
Ujue wewe, hujui kabisa.
Ah, but iko tu sawa. Una make sure tu kameiva tu vizuri. That's it. So basically Eve kile amefanya amepika crispy apple pie. Ametry by the way na recipe yake, and of course nimemguide kwa sababu yenyewe hakuwa na idea what she was doing. But kidogo Ranjos amesema hawezi kula kitu kama hii. So our DJ, you are out of this game,
Yes.
Mi nimesema siwezi kula yenye umepika.
right? Yenye nimepika?
Hiyo kitu imebomoka. Nitakula aje?
Hapana, si mimi nimepika imebomoka, ni yeye hajaweka, yeye ndo hajaweka breadcrumbs enough.
Hiyo ni wewe umepika. Wewe ndio hujaweka kwa moto vizuri.
Hapana, mimi naogopa kuchomeka wewe, wacha.
Na ametumia kijiko.
Ah.
I used my hands.
Lakini waona vile yakaa?
Exactly.
Waona? Waona vile yakaa? Yakaa vyema. Ah, vyema kweli? Na make sense eh?
Yaani hata ushanipotosha mimi.
Ai, hivi jameni. Recipe yake kidogo ilituchenga, but ametry kuficha ficha few things here and there, and to be honest Eve, inakaa fiti. Inakaa fiti. It looks yummy.
Yeah. So yeah.
So and I love the way it looks. Inakaa imeiva vipoa. Maybe unaweza tupatia another suggestion. Juu umetuambia una ideas zingine noma za kupika na vile hapo ulikuwa umetupeleka nje.
I know, but to be honest, I didn't know, I didn't have any clue. But something just came in my mind that you can also put maybe a roll of cheese inside, and then you just burn it, deep fry it in the nani oil.
Like
Ukikata hivi, then you know the way. Hi.
Tayari I am salivating. Na salivate, but anyway I love it. I should try that by the way.
Yeah, you should.
Nione nikiweka cheese na pilipili itakuwaje.
Ah, not pilipili.
Pilipili ita make sense.
No.
But anyway, ni sawa. Ranjos, tuambie hivi nini?
Sasa Eve, tumefurahi sana juu umecome through na ukapika, but tuko na segment inaitwa quick fire. Sasa quick fire nakuuliza this or that question. For instance, nakuuliza rain or sunny weather. You choose one, whichever comes to mind. In 30 seconds tujibu as many as possible.
Yeah.
Uko tayari?
Yes.
Let's do this. Hot chocolate or coffee?
Hot chocolate.
Cat or dog?
Cat.
French, Spanish?
French.
Love or money?
Love.
Sausage or eggs?
Sausage.
Comedy or horror?
Comedy.
Singing or dancing?
Singing.
50s music or 80s music?
80.
Fruits or vegetables?
Vegetables.
Watch or play sports?
Nice one, nice one, nice one. Hapo kweli umetupeleka fiti. Ranjos, tuingie sasa kwenye kitchen concert.
Kwenye kitchen concert.
Si ndio?
Kwani sikuwa nakula?
Ah,
Ah, bro.
wewe utakula after show.
Ah. Sasa unajua.
Kwanza alikuwa ashajiondoa.
Alikuwa ashajiondoa kwanza.
The first. So you are not in the...
Lakini sasa sini so
Ulikuwa ushajiondoa, lakini anyway, Eve ndio labda tupatie credit atuambie venye umepika.
Yeah.
Wacha tu aonje, si ndio?
Okay.
Ranjos, you can have a bite. Have a bite.
Sasa na ni tatu, usinipe tu moja. Ah bro.
Siwezi kupatia moja, unakula kidogo, lakini yenyewe you can have one anyway. You can have one. And
Lazima ni kwa yenye imebomoka sitaki. Hii ndio imebomoka, hii ndio yako.
aya, kula basi. Zote hivi ndo amepika.
Sitaki hiyo.
So imeweza?
Mbaya.
Eve leo ametutengenezea crispy apple pie. She had no idea kile atapika, but she had the ingredients. So me too, to be honest, I think I'm a hack the whole cooking show. So congrats my girl.
Thank you.
Umeweza. Yeah, thank you so much. And hapa hivi tunaendanga kwa segment ingine ya Kitchen Concert. This is my favorite segment. Hapa hivi ni mziki. Tumeenda tukiwa na DJ Ranjos hapa teke teke. And of course, I want to big up Talanta Institute. Hapa hivi Ranjos, ukitaka kusomea UDJing, nini ingine, editing, cinema, animation, there is so much that you can learn hapa hivi Talanta Institute.
Cinema, animation. Nini ingine?
And of course, big shout out to the one and only Mr. Paul Mukoma. Tunaenda kwa The Kitchen Concert. This is my favorite segment. Hapa hivi ni mziki mziki kama tumemaliza show, au sio? Don't go away, we will be right back after a short break.
You are born a champion, but it's only through guidance and training that this can be achieved. At Talanta Institute, we empower you with practical skills in media studies, music production, animation, digital marketing, DJing, and performing arts. We also mentor in life skills to bring out the champion in you. Call us on 0734 77 77 78. Talanta Institute, unveiling champions.
Welcome back to the show. This is The Cook Off with Alex Karani, and I've been hanging out with the one and only, the talented, the beautiful, amazing sister of mine, the one and only Eve Bahati. And to say the truth, si ndio? Twende kwa mziki?
Twende.
DJ Ranjos. Nayo nayo.
Hey Yesu, wewe unaweza yote mfalme, hakuna usiloliweza Bwana.